Naam, mwingine anasema anauliza swali langu, nini hukumu ya mwanamme kusali ndani hata Ijumaa pia? Sala ya Ijumaa ikuwa nakusudia sala ya Ijumaa kwanza haisaliwi ndani, kwa sababu sala ya Ijumaa ni lazima jamaa, ikiwa ni sala ya Ijumaa, ikiwa Ijumaa na sala ya dhuhuri masala nyingine. Kilichopo ni kwamba je, mtu kusali jamaa ni wajibu au si wajibu? Lazima asali msikitini? Si lazima. Kwa hakika kauli ambayo kwamba sitaki kurefushia, ambayo kwamba ina ushahidi na nzito na yenye maana, ni kwamba mwanamme kama hana udhuru lazima asali sala jamaa msikitini. Iko msikiti upo, haupo iko na sala jamaa popote, sala jamaa wenyewe. Iko hakuna jamaa basi atasali nyumbani, lakini kama kuna jamaa lazima asali jamaa. Ndio kauli yenye kutegemewa yenye nguvu. Ushahidi ni mwingi, miongoni mwa hiyo mmoja tu, Mtume alikaribia kuzichoma nyumba moto kwa sababu ya wanaume haendi kwenda kusali jamaa, na katika riwaya nyingine Ijumaa, lakini alihofia ndani kuna wanawake, kuna watoto, kuna wasioweza, yani ile ghadhabu zake mtu kuacha kusali Ijumaa namna hiyo. Na katika zama za masahaba, kama wanavyosema wenyewe masahaba kwamba mtu alikuwa akiacha jamaa basi unajua mnafiki tu, maalumu nifaq, maalumu nifaq, utenda mnafiki maarufu ajulikana, sasa kama huyu mnafiki ndio haendi kusali jamaa. Tumefahamiana na katika Qur'an Mwenyezi Mungu asema warka'u ma'ar raki'in, kwamba rukuuni pamoja na wenye kurukuu. Wenye ilmu tafsiri wanasema maana yake salini sala jamaa, na dalili ziko nyingi, si moja. Na vile vile katika aya yenye kusema kwamba yawma yud'auna ila yawma yukshafu an saq wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla wa qad kanu yud'auna ila sujudi hum salimun. Kwamba siku ya kiyama ataitwa, siku itakapofunguliwa adhabu kali ataitwa ambao njoo msujudu. Hawatoweza. Na walikuwa wakiitwa hapa duniani kuja kusujudu, nao ni wazima, lakini walikuwa hawendi. Maulama wa tafsiri wanasema maana yake walikuwa wakiitwa na nani? Na muadhini, Allah akbar, Allah akbar, njoo musali msikitini, hawaendi. Kwa hivyo sala hizo kwa kauli yenye kutegemewa ni kwamba hazikubaliki, ingawa ikiwa tatubia basi halazimiki kwamba zilipe kwa kauli sahihi vile vile, lakini haitakiwi mwanamme ikiwa hakuna udhuru wowote kwamba asali nyumbani na jamaa ipo. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.